Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, Inaendelea kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na sifa alizokuwa nazo kama zilivyokuja katika Qurani, fadhaili zake naelezea kila katika siri zote hizi, fadhail na shamail, virtues, zile fadhila, zile ule utukufu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na namna gani Mwenyezi Mungu anapomweleza katika Qur'ani kwa ayati mbalimbali, kuanzia kushuka kwa wahi na kupewa jukumu kubwa kwa ajili ya kumsaidia kwa kazi inayosubiri ya miaka 23. Ndio alipoambiwa pale jaza imani katika moyo, inuka usali usiku, basi kujifunika tena, ya ayuhal muzammil qum llaila, qum llaila illa qalila, ulale kidogo tu, kwa sababu hilo ndilo litakayokusaidia. Kila ukijisogeza kwa Mola wako unatia, unasema unatia chaji katika moyo wako kwa ajili ya kukabili kazi nzito, kazi ngumu. Naam, kusali kwako ndio kutakuwezesha kukupa moyo mkubwa wa kuweza kusimama mbele ya hawa vigogo vya makafiri, hawa sanadid Quraish, na utapata upinzani mkubwa unaokusubiri huko. Kwa hivyo inuka usali, inuka usiku, kunawafikiana na ufahamu mzuri na yale yanayokuteremkia ukaweza kuyaweka moyoni ukadhibiti. Inna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwam qila, utulivu wa usiku utakufanya wewe upokee yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu, na unaposoma Qur'ani ndani yake mna maamrisho ya Mola, pale utapojiona kwamba umebeba imani na uwezo mkubwa wa kuweza kukabili kazi kubwa. Halafu ndio ikaja amri ya nini? Ya ayuha almudaththir qum faandhir. Sasa hivi inuka uwaonye watu. Ikawa kazi kubwa uliopewa ni kuonya watu. Wakati unaonya watu, unawaelezea na wasubiri huko, kama watatii unawabashiria pepo, kama watakengeuka na kukataa, basi moto unawasubia. Unawapa indhar. Umetumwa wewe kwa ajili ya kubashir na kuwabashiria watu mema na kutoa onyo kali. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Kwa hivyo ikiwa unafanya kazi hiyo, utakuwa wewe daiyan ila Allahi, unalingania watu kuwaleta kwa Mola wako, kwa Allah. Bila shaka yote biidhnillah, biidhnihi, wa daiyan ila Allah biidhnihi, na tutakufanya uwe taa wenye kung'ara, wenye kuonesha watu njia, wasiraja munira. Naam. Kwa hivyo kazi kubwa uliopewa, bila shaka utapata msaada wa kutosha wa kuweza kulibeba jukumu hili. Ndio kwa maana Mwenyezi Mungu amekwambia, ya ayuha rasul, ewe mtume, na uslubu ya ayuha arrasul, uslubu ya kupewa cheo. Mitume wengi wametajwa kwa majina tu, ya Yahya khudhi kitaba biquwa, ya Ibrahim qad saddaqta ruya, na wengineo mitume wanatajwa moja kwa moja kwa majina yao, lakini wewe unaambiwa ya ayuha rasul, ya ayuha nabii, ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, fikisha ujumbe kwa yale ulioshushiwa kutoka kwa Mola wako mlezi.
Ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al, na ikiwa hutofanya, fama ballaghta risalatahu, itakuwa hujafikisha ujumbe wake, risala yake, ujumbe aliokupa utakuwa hujafikisha. Na hapa tizama, sio kwamba imekuja idha lam taf'al, in lam taf'al, ni mustahili kwamba usifanye. Inapokuja ile neno in, mustahil kuwa hivyo, in lam taf'al, kama hutofanya. Bila shaka tofauti ya idha bimaana ndio unahakikisha ile sharti yenyewe inatajwa, wa in lam taf'al, na ilhali kwamba utafanya. Nimekuchagua mwenyewe, Mwenyezi Mungu anasema, kwa kujua, kwa kukujalia kwamba wewe moyo wako unabeba mkubwa sana kwa kuweza kubeba jukumu lolote unalopewa, bila shaka na msaada wa kila aina unaokuja kwa Mwenyezi Mungu. Warafa'na laka dhikrak, na tumekutua mzigo wako. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, tumekutua mzigo ambao alladhi anqadha dhahrak, ulikuwa na ukiuzidi mgongo wako, mzigo ulikuwa mzito, yani kazi uliopewa ni kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu anasema hapa katika aya hii, baligh ma unzila ilayka min rabbika, ni amri yenye kumtia nguvu. Amri hii sio amri tu, bali ni kutia nguvu zaidi kwamba ulifanye jambo hilo, kufikisha ujumbe kwa himma zaidi. Baligh ma unzila ilayka min rabbika, kutoka kwa Mola wako ya Muhammad, Mola wako mlezi. Na hilo kukuja, wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, na kama hutofanya basi utakuwa hujatekeleza ujumbe uliopewa kuufikisha. Pia ni kutilia nguvu zaidi kwamba ufikishe ujumbe. Halafu ili kazi hii uifanye, kinga na ulinzi unakuja kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu yasimuka minan nas, na Allah atakulinda na watu. Wallahu yasimuka minan nas. Halas, unataka nini tena? Ulinzi wa Mwenyezi Mungu kwa nyuma yako ya Muhammad. Ukaambia fadhakkir innama anta mudhakkir, onya, wafikishie ujumbe, hakika wewe kazi yako ni hiyo tu, kuonya. Innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir, hujaa wewe ndio wa control au jukumu la kutokuamini kwao likushukia wewe, la abadan, sio kazi yako wewe, ma alaika illa albalagh. Na kwa hivyo tumekushushia ujumbe huu, wahi huu unaoshuka kwa ajili ya kuufikisha kwa watu wote mpaka siku ya Kiyama. Hatujakushushia hii Qurani kwa ajili ya kupata tabu abadan. Ma anzalna alayka alqurana litashqa. Zama basi, Qurani nzito. Naam, inna nashiata llaili hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Naam, uinuke usali usiku sana, soma Qurani upate kuzingatia yale yaliyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anapomtia nguvu kwa kumwambia afikishe tu ujumbe, wala asijihangaishe sana, akasikitika sana. Tekeleza jambo lako, Mwenyezi Mungu anafanya kila kitu anavyopenda mwenyewe. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim, na kuona unajihangaisha sana, unajitesa sana kwa kuwafata tunakuwafata, na wao hataki, wanafanya inadi, wanapinga maksudi.
In lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, kama wataki kuamini yali yao. Innama anta mundhiru man yakhshaha, wewe unaonya wale wenye kuogopa hasa wakafuata, wasiotaka kufuata wachie, wachie, wala wewe hutoulizwa na wala wewe huwezi kuwaongoza unawataka. Innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta, hakika wewe sio unaweza kuongoa wale unawapenda, lakini Mwenyezi Mungu anaongoa atakao. Kwa hivyo akaambiwa, wa uhiya ilayya hadha alquranu liundhira bihi wa man balagh. Wa uhiya ilayya, na nimeshushiwa wahi kwangu mimi, hadha alqurani, hii Qurani imeshushiwa, liundhira bihi, ila kwa Qurani hii isipokuwa ili kwa Qurani hii ni waonye watu, waman balagha, na kila itakayemfika Qurani hii. Kwa hivyo ujumbe kapewa mkubwa sana. Bila shaka ujumbe huu ukifika kwa watu utaendelea, utaona namna gani utapofika. Naam, tumekupa sisi amri hii, fasalli lirabbika wanhar. Watakwambia kila maneno. Hawa Makureshi watakwambia, tizama huyu aliyekatika na familia, babake na mamake amefariki, na hali akiwa mdogo hafahamu kitu, watoto wake wanaozaliwa na kufa watoto, kafa Abdullah, kafa Alqasim, na anakuja kufa Ibrahim baadaye. Watoto yani huyu watoto watakatika ukoo wake, uzazi wake hautoendelea kama alivyoambiwa na mushriki mmoja. Lakini Mwenyezi Mungu anaambia achana naye, wewe shughulika. Tumekupa wewe, unaona kwamba hujapata watoto wa kuzaa ukawa na wajukuu kwa watoto wako wa kiume, umejaliwa Bibi Fatma, basi ndiye atawacha watoto ambao wataendeleza ukoo wako baadaye. Lakini ujue kwamba inna atainaka alkauthar, tumekupa kubwa zaidi. Alkauthar, hodhi, mto peponi, watakuja kunywa waumini kwa mkono wako. Inna atainaka alkauthar, achana nao hawa, fasali lirabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako mlezi, wanhar, na uchinje. Inna shani'aka huwa al-abtar, huyo adui yako anayekwambia kwamba wewe ukoo wako umekatika kwa sababu watoto wako wa kiume wanakufa, yeye ndio atakayekatika. Ule utaji wako wewe wa milele, warafa'na laka dhikrak, utaji wako ya Muhammad utaendelea kuliko hao watoto. Watoto mmoja, wawili, watatu, utaji wako na ulimwengu mzima kwa kila sekunde unatajwa. Yeye ndiye alikatika, wala hakuna atakayemtaja, la Abu Jahil wala nani hatotajwa, na anapotajwa kwa laanatullah alaihim. Ama wewe unatajwa kwa salawatullahi wasalamu alaika ya Muhammad, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi, na amri iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Basi utaji wako utaendelea, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kila sekunde, kila dakika katika ulimwengu huu watu wanaadhini na kuleta sala. Wanasema al-abtar, yule aliye katika mkia, yule ambaye ukoo wake uzazi wake hauendelei. Kwa uzazi wako unataka zaidi kuliko utaji wako ya Muhammad, imekuwa kubwa zaidi kuliko uzazi. Faida gani kuwa na watoto wanaojulikana kwa uovu tu, lakini wewe unatajwa kwa kila kheri? Kunasabishwa jina lako ikienda pamoja Na anapotaja na Mwenyezi Mungu, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, habibi wa sayyidi wa qurrata aini ya Muhammad ya Rasulullah, Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu amemtaja sifa nyingi sana na amemtetea sana na amempa amri atoe amri zake yeye, waatiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Allah na mtiini mtume. Atachokuambieni nimemwamrisha mimi afikishe ujumbe kwenu, na nyinyi wajibu wenu kufuata. Waman yuti rasula faqad ataa Allah, na anayemtii mtume basi amemtii Allah. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu amempa pawa hii, cheo hichi, kwamba anachokisema basi ma yantiqu anil hawa, hakisemi kwa matamanio, bali kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mfuateni. Hizi ni katika jumla za manaqib na fadhaili Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadha wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.